Habari, karibu katika channel yetu ya AJAKAI ICT Company. Tunaendelea kutoa tutorial mbalimbali kuhusiana na masuala ya IT, misaada mbalimbali kama una tatizo kwenye kompyuta yako, kwenye simu, social media au issue yoyote ambayo inahusiana na masuala ya IT, unaweza kutufuata, unaweza kutupigia simu, kuwasiliana na sisi WhatsApp, au unaweza kutembelea website yetu kama ilivyoandikwa hapo awali. Leo napenda tuzungumzie, tuguse kidogo vitu kadhaa au vitu vichache kuhusiana na masuala ya hacker au tunasema ni mdukuzi, mdukuaji au udukuzi tunasema. Sasa kuna kitu tu fulani ambayo tunataka tu discuss. Kuna wengi sana huwa wanahitaji kuwa hacker na au kujifunza issue za hacker. Wengi imekuwa ni wanapenda sana hiyo issue ya mitandaoni. Sasa tuangalie katika swali letu la msingi tunasema je, unahitaji kuwa hacker? How to become a hacker. Sasa tuangalie vitu vifupi ambavyo kuhusiana na masuala ya hacker. Sasa tunasema kwenye computer security, hacker ni mtu ambaye ana focus kwenye security mechanism ya computer na system ya network. Sasa hacker daima huwa wanajifunza mbinu mbalimbali kwa lengo la kutatua tatizo kwenye system ya kompyuta, lakini baadhi wanatumia ujuzi huo kwa kufanya uhalifu, yaani ni malengo yao binafsi sasa wanakuwa wanafanya. Na ndio maana unajikuta mpaka leo huwa tunasema hacker wanavuma sana kwa wizi na uhalifu kwenye mitandao. Hiyo wanakiuka maadili ya yale ambao waliojifunza darasani, kwa sababu darasani wanapojifunza sio kwa lengo la kufanya uhalifu, ila kwa lengo la kwenda kupambana na tatizo fulani, endapo kama limekumba jamii fulani au limekumba sehemu fulani au kwenye kampuni fulani, basi wao wanatakiwa waende kupambana na ile tatizo, lakini sio kwa kile ambacho wanachokifanya kwa tukio la uwizi. Sasa kama wewe unahitaji kujifunza kuwa hacker, tunasema basi fuata kanuni na taratibu zote. Usifuate kwa lengo la uhalifu, bali jifunze kwa lengo la kupambana na matatizo mbalimbali, kwa msaada wa jamii kama tulivyosema. Sasa tuangalie baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya au kuvifuata endapo kama unataka kuwa hacker au kujifunza issue ya hacker. Cha kwanza tunasema unahitaji kutumia Unix like OS, kama Linux. Hiyo OS au operating system hiyo ni lazima uhitaji kuitumia au ni lazima uwe unataka kujifunza au lazima ujifunze hiyo OS. Sasa Unix na Unix like OS ni operating system za internet. Ingawaje unaweza ukajifunza internet bila kujua Unix. Tunasema uweza kuwa internet hacker bila kujifunza hiyo Unix. Kwa hiyo lazima ujifunze hiyo Unix operating system ya Unix ndo uwe internet hacker. Kwa sababu hiyo utamaduni wa hacker sasa kwa sasa wapo strong sana na Unix. Kuna aina nyingi sana za Unix like operating system. Moja maarufu ni Linux ambayo wengi tunaijua hiyo issue ya operating system ya Linux, ambayo inaweza ikarani kwenye Microsoft Windows kwenye mashine moja. Sasa unaweza ukapakua ili kupata hiyo Linux, unaweza kupakua online na unaweza ukahifadhi kwenye kompyuta yako na kuanza kujifunza mambo mbalimbali hata kwenye mitandao juu ya Unix. Kwa hiyo hii unaweza ukadownload tu kwenye mtandao wako, lakini vile vile ukaweza ukajifunza hiyo operating system ya Unix. Sasa ya pili tunasema unahitaji kujua HTML. Ili kuwa hacker ni lazima ujifunze HTML. Kama hujui jinsi gani ya kuprogram, anza kujifunza basic hypertext markup, ambayo language ambayo ndo tunasema HTML. Kama huna ufahamu ya juu ya HTML, ni ngumu sana kuinteract na page mbalimbali za site kwenye mtandao. Sasa ya tatu tunasema unatakiwa kujifunza lugha mbalimbali za programming.
Nikisema lugha za programming hapo maana yake inamaanisha zile za Java, C hash, C++, PHP, Perl, Visual Basic na nyingi ziko hapa. Sasa tunasema kabla ya kuanza kuandika chochote kuhusu lugha ya programming, yapaswa uanze kujua kanuni za kila lugha. Sasa kuna aina nyingi sana za lugha zinazotumika kwenye programming. Baadhi ya lugha ni kama nilivyozitaja. Tuangalie kitu kingine ambacho hizo tunasema kujifunza tu baadhi ya zile language na baadhi ya vitu vingine ili kusudi kuwa hacker. Sasa tuangalie mitazamo ya hacker. Hacker anakuwa na mitazamo gani? Ya kwanza tunasema ni kufikiri ubunifu. Ni lazima hacker huwa anafikiri ubunifu sana. Sasa hacker ni kama wasanii wa maigizo au muziki au philosophy tunayosema, wa engineer na engineer wale. Wanaamini kuwa na uhuru wa kuwajibika wa pamoja. Wanapenda kushughulika tatizo kwa umahiri, ujuzi wenye jibu sahihi kabla ya bila kubahatisha. Kwa hiyo mara nyingi huwaga wanajitaka ubunifu fulani. Ili kusudi kutoka ni lazima uwe mbunifu wa kitu fulani. Kwa hiyo principle ya hacker au mtazamo wa hacker ya kwanza kama tulivyosema ni issue ya ubunifu. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu. Lakini ya pili, unatakiwa kujifunza jinsi ya kupenda kutatua matatizo. Hiyo ndo mtazamo wa pili. Lazima awe anajifunza kupenda kutatua matatizo mbalimbali. Kama tulivyosema issue ya hacker, wanasoma darasani, lengo kubwa ni kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo mbalimbali kwa jamii au kwenye kitu fulani ambacho imekumba kitu jamii fulani au imekumba kampuni fulani, basi hacker anaitwa ili kusudi kwenda kutatua lile tatizo. Kwa hiyo ni lazima ajifunze namna ya kupenda kutatua tatizo. Sasa hakuna tatizo ambalo linahitaji kutatuliwa mara mbili. Hacker huwa wanaamini kuwa unapotatua tatizo basi uweke au ushare kwa watu ili pia wajifunze na kusaidia wengine. Hiyo ndo imani za hacker. Sasa ya tatu tunasema ni kujifunza kutambua na kupambana na mamlaka. Ni lazima ujifunze kutambua lakini vile vile kupambana na mamlaka. Unapokuwa hacker unaweza ukakabiliwa na makosa mbalimbali ya uhalifu katika serikali yako na hata nje. Tambua unaweza kukutana na viongozi wale ambao wa kibabe au wa mabavu au wale viongozi wa juu kabisa. Sasa bila kujua taratibu za mamlaka husika unaweza kuingia hatiani. Kwa hiyo ni lazima ujue njia mbalimbali lakini vile vile ya kutoka kwenye hizo mamlaka. Kwa sababu unajikuta unaweza ukahaki, unaweza ukafanya uhalifu wako alafu serikali ikakushika. Kwa hiyo ni lazima ujue ni namna gani unaweza ukatoka kujinasua kwenye hivyo vitu. Hii ni mitazamo ya hacker. Lakini nyingine tunasema kuwa mshindani. Hacker ni lazima awe mshindani. Kila mmoja anahitaji kuwa mahiri kuliko mwenzake, hiyo tunajua. Tunatumia muda mwingi sana kujifunza mambo mbalimbali ya online. Kwa hiyo na ndio maana tunafanya vitu mbalimbali. Hiyo ni mitazamo ya hacker ambayo tulioona. Lakini tuendelee na zile principle ambazo wewe kama unataka kuwa hacker, unataka uwe vipi? Sasa principle nyingine ya kuwa hacker, tunatakiwa tujifunze jinsi ya kutengeneza open source software mbalimbali. Kwa hiyo kuna zile software ndogo ndogo tu ambazo unatakiwa kujifunza kutengeneza. Angalau umetengeneza software mbili tatu na kuendelea za matumizi mbalimbali. Unaweza ukatengeneza software ya labda time watcher kwenye masuala ya internet, ukakatengeneza ukaweka ubunifu wako pale namna ya kuitengeneza hiyo. Lakini vile vile ukatengeneza labda ka software ambayo labda mtu anaweza labda game au hata kwenye social media inaweza ikawa na matumizi fulani na watu wakaipenda. Kwa hiyo unakuwa mbunifu wa hivyo vitu. Sasa unaweza ukaandika program ambazo hacker wengine waone nzuri kwa matumizi.
Sasa na nyingine ya tano, ili kusudi kuwa hacker unatakiwa upublish au utume habari nzuri zenye mafunzo kwa watu. Kwa hiyo kama una YouTube channel yako au kama una Facebook page, basi andika zile nakala nzuri au andika vitu vile vizuri ambazo vinatoa mafunzo mazuri kwenye issue za hacking. Kama unaweza ukaelezea issue ya namna watu wanavyohaki, lakini vile vile unaweza ukaelezea njia mbalimbali za kuhaki. Vile vile unaweza ukaweka mafunzo mbalimbali ili kusudi watu wajifunze kuhusiana na issue ya hacker. Tunasema kitu kingine ni muhimu ni kuweka document inayohusu maswali, yani frequency asked question ambayo tunasema FAQ. Kwa hiyo katika page yako au kwenye hiyo website yako, basi unaweza ukaweka kitu kama hicho ili kusudi mtu anauliza alafu unamjibu au anajibiwa. Sasa ya sita, ili kusudi kuwa hacker unatakiwa ujifunze miundo mbalimbali ya network na mengine. Hiyo network infrastructure lazima ujue, kwa sababu huwezi uka hack internet au huwezi uka hack system, kwa sababu system nyingi zinatumia kwenye network. Kwa hiyo ni lazima ujue zile infrastructure za network. Ofisi nyingi au makampuni mengi system zao zinakuwa zina flow kwenye network. Kwa hiyo ni lazima ujue infrastructure kwanza za network, ujifunze sana kwenye issue ya network ili kusudi ujue namna gani ya kuhaki, kwa sababu umekuwa tayari umeshaijua tabia mbalimbali za network, na hivyo infrastructure ni rahisi zaidi kuingia au kudukua. Lakini ya nyingine tunasema unatakiwa ulinde utamaduni wa hacker wenyewe. Kwa hiyo lazima ule utamaduni wa hacker wenyewe uwe unaulinda. Hizo zote ambazo nilizoelezea ndo vitu ambavyo viko vitu vingine vingi, lakini nikasema ngoja leo ni share na wewe baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kusudi kuwa hacker, au ufikirie kichwani kwako ili kusudi kuwa hacker. Maana tumeona kwamba ni watu wengi sana huwa wanapenda kuwa hacker lakini hawajui hata kitokea somo kitokea, yani wengi hata ukimpa software fulani ambayo ya kuhack, tunataka labda mtu anataka kuhack sijui message kwenye simu nyingine, ukimpa software anatumia tu, lakini hajui ni namna principle gani ambayo anatakiwa awe. Lau mwingine anapenda awe hacker labda kwenye issue ya account mbalimbali za watu, lakini hajui kwanza misingi natakiwa afanye nini. Kwa hiyo cha kwanza ndio maana nimetoa tu, nimeshare na wewe hicho ili kusudi ujue baadhi ya vitu, siri fulani ambazo unatakiwa kuzifanya au unatakiwa kuzisoma au kuzipitia. Kwa hiyo lazima uandae muda wa kutosha ili kusudi hakuna kitu ambacho kinachokuja rahisi rahisi. Ni lazima ukae ili kusudi uwe fiti zaidi. Ukikurupuka sasa ni rahisi zaidi kuangukia pua. Kwa hiyo tunasema kwamba hutachukua muda mrefu sana, unaweza ukakamatwa, au utachukua muda mrefu sana unajikuta vitu vyako vikakwama. Lakini ukichukua muda mrefu kujifunza vitu fulani, basi naye mambo yako utachukua muda mrefu sana kufanya mambo mbalimbali kwenye mitandao. Lakini nisisitize kusema kwamba hata hicho ambacho nilichokuelekeza hapo sina maana kwamba utumie kwa lengo wa uhalifu, hapana. Unaweza ukajifunza hata mwenyewe usipokaa darasani. Kuna tutorial mbalimbali za kwenye YouTube, kwenye mitandao yetu, unaweza ukajifunza mwenyewe. Kuna zile online classes unaweza ukajifunza ukatulia, lakini vile vile mpaka ukamaliza course nzima na ukawa mtaalamu kabisa na ukawa hacker mzuri au mdukuaji mzuri. Kwa hiyo utakapobahatika kuwa hivyo, basi tunakushauri usifanye kile ambacho kitendo cha uhalifu kama tulivyofanya, kama tulivyosisitiza hapa kwamba unatakiwa uende ukaokoe jamii au unaweza uende ukafanye jambo fulani ambao linaweza likawa nzuri kwa jamii, lakini usilete issue ya uhalifu. Asante mpaka kufikia hapo. Naona katika kipindi kingine au kijacho tutakuja kuelezea issue nyingine ya hacking, lakini tutaangalia method au njia au tools mbalimbali ambazo zinazotumika kwenye issue ya